Uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii inaitwa kubwa kuliko, haijawahi kutokea katika ardhi hii ya Tanzania. Umati na watu ukiendelea kumiminika hapa, watu ni wengi kweli kweli, watu wakiendelea kujazana kwa wingi kweli kweli, ni kuja kuishuhudia Dar es Salaam Young African katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza kutokea katika ardhi hii ya Tanzania. Watu unaowatazama hapo ni wengi kweli kweli, watu wakiwa wanapanga mstari na watu wakiwa wanajiandaa kwenda kuitazama klabu ya Young African ambayo ni mchezo wa nusu fainali ya kwanza katika duru hii ya kwanza katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Watu wamepanga mstari kuanzia geti namba D mpaka geti namba A, geti kuu. Hii inaitwa haijawahi kutokea, kubwa kuliko. Mashabiki wa Yanga wamekuwa ni wengi kweli kweli, na imani jeshi la polisi, jeshi la kulinda uraia na mali zao waweze kuwa makini kweli kweli, waweze kuwa tayari kwenda kuimarisha ulinzi, kwenda kuimarisha amani katika uwanja huu wa Estadio Benjamin William Mkapa. Wengi wakiwa wamejipanga hapa na wengi wakiwa wanajiandaa kuingia ndani, na hata ukiangalia shabiki mmoja mmoja ni mwanadada, mwanababa, mwanakaka na vijana wa lika la kati. Ni maana nini? Maana kwa sababu wote wanaopenda mchezo wa mpira wa miguu ni vijana, wote wanaopenda mchezo wa mpira wa miguu ni vijana, na wengi wao wanaopenda mpira kweli kweli. Huo msururu unaoutazama hapo ni mashabiki wa Dar es Salaam Young African, ni mashabiki wengi kweli kweli. Mashabiki wamejaa hapa kwa kasi kweli kweli, ni kasi ya 5G, na kila unayemtazama ni shabiki wa Dar es Salaam Young African. Lengo ni kuja kutazama mchezo huu na lengo kuja kukata tiketi ya kuelekea katika hatua ya fainali. Nini ambayo Yanga anahitajika kuyapata? Nini Yanga ambayo anahitajika kuyafanikiwa siku hii ya leo? Ni kupata ushindi mnono ili kujiweka katika sehemu nzuri iliyokuwa bora zaidi. Na unaotazama kule ni furushi la watu wao wakiwa wamejipanga, ni kundi la hamasa lile, wakiwa wamevaa jezi zao zenye kufanana, mabingwa mara 28, SportPesa nayo pia ikiwepo, ni kwenda kuipa sapoti klabu yao ya Dar es Salaam Young African. Yanga leo atapata matokeo kwa design hii. Yanga leo ana nini cha kwenda kuwapa furaha mashabiki wake wa Dar es Salaam Young African? Hilo ni furushi la watu sasa wakiwa wamekaa hapo, ni lengo ni kuja kwenda kuisapoti timu ya Dar es Salaam Young African. Ni mashabiki ni wengi kweli kweli, wameweza kuimarika hapa, wameweza kufika hapa katika viunga hivi vya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Watu bado wakiwa sasa wanapanga mstari, watu wakiwa wanapanga mstari pale wakiwa wengine wamevaa mabendera yao, wengine wakiwa wameshika vipeperushi, vibendera vya vipeperushi. Wapo sasa wanapanga mstari kukabidhiwa tiketi zao sasa kuelekea katika uwanja huu kwenda kuwashuhudia Marumo Gallants. Hao unaowatazama hapo ni mashabiki wa Dar es Salaam Young African wakiwa wamekaa hapo wenyewe sasa wanapanga mstari wakiwa wanakabidhiwa tiketi zao na wakiwa wanakabidhiwa ile N-card ya kwenda kushuhudia timu yao ya Dar es Salaam Young African. Nikupe tu historia kwa haraka haraka tu. Marumo wapo nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi ya kule South Africa PSL, na Dar es Salaam Young African wao wakiwa nafasi ya kwanza na kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League. Yanga bado pointi 3 tu aweze kutangaza kuwa bingwa wa michuano ya kombe la bara, kombe la NBC Premier League. Huu msururu sasa watu wakiwa kila mmoja ni shilingi 2000 2000, huenda ikawa ni hela ya kujikimu kwa muda huu au ni hela ya nini. Vifurushi vya watu hawa wao wakijiandaa sasa kuingia ndani kwenda kushuhudia timu yao ya Dar es Salaam Young African. Watu kiukweli ni wengi kweli kweli wameweza kujitokeza hapa. Kiukweli Yanga ni wape sifa yao, wengi wameweza kujitokeza hapa. Hii inaitwa kubwa kuliko, haijawahi kutokea siku hii ya leo.
Ni kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, watu wakiwa ni wengi kweli kweli, na watu sasa wakiwa wanapanga mstari hapo kuelekea ndani kwenda kutazama mchezo huu wa nusu fainali ya kwanza katika duru hili la kwanza, Yanga dhidi ya Marumo Gallants ambao hawa nao pia wapo nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kule South Africa, na huu ni mchezo wa kwanza katika duru hili la kwanza. Mimi naitwa Mpekuzi.com, nipo hapa kwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lengo ni kukusogezea habari zote za kimichezo ambazo hii leo tunazotokea hapa.
Subiri kidogo.
Hivi ndivyo hali inavyoendelea hapa Benjamin William Mkapa. Wananchi wameingia kwa nguvu kwelikweli hapa, na kama kawaida yao ngoma zimetawala. Hauambii kitu, wanakwambia huambii kitu wananchi hapa.